Harmonize, CEO wa Konde Gang Worldwide, sasa hivi ameachilia track yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Coming Home. Wimbo huu ambao uko na maudhui ya kwamba unaenda kumfuata mpenzi wako huku ukiwa na bana tabasamu murwa kabisa, lakini pia ukiwa umemisi na vitu kadha kadha. So ni kwamba Harmonize ameweza kuachilia track yake hii mpya ambayo imeweza kuachiliwa usiku wa kuamkia leo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia baadhi ya sehemu tofauti tofauti ambako posti zake Harmonize zinapatikana, watu wengi sana wameweza kumponda Harmonize kulingana na huu wimbo ambao ametoka kuachilia siku ya usiku wa kuamkia leo ambao unafahamika kwa jina la Coming Home. Sio kwamba wimbo ndo ambao umepondwa, ni kwamba wameweza kuponda the way ambavyo anakuwa anabambikiza kazi nyingi, alafu kuna time ni kama vile afanyi promotion za kutosha. Tunafahamu kwamba wiki mbili zilizoweza kupita ni kwamba Harmonize aliweza kuachilia track pamoja na Rude Boy, wimbo fulani hivi ambao unafahamika kwa jina la Best Couple, wimbo fulani ambao pia Harmonize angefanya investment kubwa sana ya promotion, pengine labda ungekuwa ni wimbo fulani hivi ambao ni wa international zaidi. Sasa kwa upande wa Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanaachilia track za kutosha. Pia siku tatu zilizoweza kupita ukiachana na huu wimbo wa bana Coming Home ambao ameachilia wimbo fulani hivi wa Singeli, bana siku tatu zilizoweza kupita aliachilia wimbo pamoja na Meja Kunta, wimbo ambao unafahamika kwa jina la Jina. Watu wengi wakianza kusema kwamba wimbo huu wa yeye pamoja na Rude Boy unaofahamika kwa jina la Best Couple ameuacha tu njia panda, yani afu then baadaye anakuwa anaachilia track za kutosha ambazo pengine labda track ni nzuri, lakini shida ni kwamba promotion kwa nini hafanyi za kutosha. Tunafahamu pia kwamba Harmonize December atakuwa na show yake London baada ya kuweza kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pale aliweza kushare post kwamba bana December atakuwa na show ambayo ataenda kuifanya huko London. Sasa huko London utaenda kuperform ngoma gani? Ndio kitu ambacho baadhi ya watu wengi sana wamebaki na mijadala mingi sana kwamba Harmonize afanyi promotion za kutosha. Ukija kuzingatia ni kwamba Harmonize bana yuko na track yake ya Me Too pamoja na bana Abigail Chams ambao wimbo huu bana uliweza kumfanya Abigail Chams kuwa ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kupata nafasi tu ya kuwa kama nominees tu wa BET. Sasa kupitia wimbo huu pia uliweza kumtambulisha bana Abigail Chams kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Ni wimbo fulani hivi ambao umekaa ki international. Lakini pia ukiachana na huo wimbo wa Me Too ambao pia Harmonize yumo humo ndani, ni wimbo wake wa I'm Single Again, wimbo ambao bila shaka ulienda viral kinoma noma kwenye mitandao tofauti tofauti, watu wengi waliweza kufanyia challenge na ngoma ikawa imebamba kipande chochote, watu wakawa wanamfahamu Harmonize kupitia wimbo huu ambao unafahamika kwa jina la I'm Single Again, wimbo fulani hivi ambao ulikaa kiukweli ki international zaidi. Sasa hivi ni kama vile Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanawaacha mashabiki wake njia panda kulingana na jinsi ambavyo anabambikiza kazi za kutosha. Yani mwezi mmoja amekuwa akiachilia track za kutosha kabisa, yani kwamba tukija kuangalia Best Couple pale, wimbo wa Jina pamoja na Meja Kunta, lakini pia huu wa Coming Home. Sasa wimbo huu wa Coming Home ambao ametoka kuachilia ni wimbo fulani hivi ambao uko na maudhui ya kuweza kumfuata mpenzi wako, lakini ukiwa na tabasamu murwa kabisa, mambo yapo safi, huku ukiwa bana ni kama vile umemisi fulani hivi. Kupitia kazi hii hapa ambayo Harmonize ametoka kuiachilia ambayo inafahamika kwa jina la Coming Home, wimbo fulani hivi ambao ni wimbo wa Singeli, na bila shaka hata pia msemaji mkuu wa serikali bana alisikika katika siku za hivi karibuni kwamba wasanii ambao ni A-list musician lazima waweze kufanya ngoma za Singeli za kutosha, ili sasa mziki wa Singeli bana uende duniani kote, yani kwamba ufahamike kama vile ambavyo amapiano inavyofahamika ulimwenguni kote. Sasa wimbo huu wa Singeli ambao Harmonize amekuja kuachilia bana umekuja kudhihirisha kwamba jamaa yuko na uwezo mkubwa sana kwenye uandishi wa nyimbo ambazo zina midondoko tofauti tofauti. Sasa hata pia kwenye ile clip ambayo nilikuambia kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny walikuwepo wakiwa wanafanya freestyle bana backstage walikuwa wakiimba hip hop pale, ilionyesha kabisa kwamba kwa upande wa Harmonize ni msanii ambaye sio msanii tu kwa sababu ameweza kuwekewa pesa za kutosha, ni mtu ambaye yuko na kipaji ndani yake. Sasa hivi ameweza kuachilia track yake ambayo inafahamika kwa jina la Coming Home. Ni upi mtazamo wako kwa jinsi ambavyo Harmonize ambavyo amekuwa akiachilia track za kutosha kwa mwezi mmoja kupitia kurasa zake tofauti tofauti za kuuza na kusambaza muziki? Dropisha comment yako kwenye comment hapo, usiache kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Ili Sawasawa Online Digital. Chao chao.